Oh yes, of course. Mambo vipi mwanafamilia na mdau wa channel hii, karibu sana tuweze kukuangazia, kukujuza pamoja na kukuarifu mengi ya kimichezo ambayo yameweza kujiri kunako viwanja mbalimbali, na taarifa ambayo ipo mezani kwetu hii leo hii ni pamoja na kikosi cha Yanga Afrika. Uongozi huu umeweza kuthibitisha kwamba rasmi wameweza kumuuza YANICK Litombo Bangala kwenda katika kikosi cha Azam FC. Yanga Sport Club wameweza kutangaza kuwa wameweza kufikia makubaliano kati ya Azam FC juu ya uhamisho wa mchezaji YANICK Bangala Litombo, raia wa Kongo kutokea Yanga Sport Club kuelekea kule kunako kikosi cha Azam FC. Bangala alijiunga na Yanga katika msimu wa mwaka 2021 na amekuwa sehemu ya kikosi cha kwanza cha Yanga Afrika ambacho kiliweza kuisaidia kutoa mataji mbalimbali ya Ligi Kuu Tanzania Bara mara mbili, Azam Sports Federation mara mbili, na kuweza kucheza fainali za CAF na kuibuka na tuzo ya mchezaji bora wa Ligi Kuu msimu wa mwaka 2021-22. Lakini pia YANICK Bangala ameuzwa kwenda Azam FC kwa ada ya uhamisho ambayo ni siri, ila tetesi zinasema kwamba ni zaidi ya shilingi milioni 100 ambazo hivyo zinaweza kuwasilishwa kwake kwenda kikosi cha Azam FC. Na kuna mweka shakani Nigeria Issa Ndara ambaye huenda akakatwa ili aweze kufanya idadi ya wachezaji wa kigeni kusalia 12 pale kunako kikosi cha Azam FC. Ni usajili ambao Azam FC wameweza kufanya hivi karibuni, lakini pia kunako kikosi cha Yanga kunako tamasha la Yanga hawakuweza kuwatambulisha wachezaji hawa YANICK Bangala pamoja na Shabani Juma. Nini ambacho kitafuata, nini ambacho kitaendelea kunako kikosi hiki? Tuendelee kusubiri, lakini pia endelea kufuatilia channel hii kuweza kupata mengi ya kimichezo. Lakini pia YANICK Bangala anaenda kuungana na Feisal Salum Feitoto pale kunako kikosi cha Azam FC, ambaye anakumbukwa naye Feitoto alikuwa ni mwanayanga, lakini pia anaenda kuungana na Azam FC akitokea pale kunako kikosi cha Yanga Afrika.